Katika makala ya leo ya Undugu Biashara tunaangazia wanachama wa shirika la uwekezaji na utoaji mikopo la ABC Empowerment Sacco ambao wamepiga hatua katika biashara zao kutokana na mikopo na kuwekeza katika sacco hiyo. Wengi wamezama katika biashara tofauti ikiwemo duka la bidhaa tofauti, uuzaji wa mayai na vifaranga, hoteli pamoja na vibanda vya kuuza matunda na bidhaa za upishi katika soko la Mutituni lililoko kwenye barabara kuu ya kutoka Machakos kuelekea Kangundo.
Ujio wa SACCO kwa wengi ilikuwa kama kawaida ya mashirika mengine humu nchini, lakini kwa wale ambao wamenufaika na baadhi ya huduma za SACCO kama vile kuwekeza na mikopo ambayo wengi wameitaja kama ya kirafiki, ujio wa SACCO ni kati ya mambo ambayo ni muhimu sana.
Ni ya kirafiki. Chagua chaguo lako kulingana na uwezo wako. Kama unataka kulipa within one year, within some few months, within 2 years, it depends.
Kwake Grace Muthoki, mkaazi wa eneo la Mutituni, ABC Empowerment Sacco imemsaidia kujiweka katika nafasi bora ya kuendeleza miradi tofauti ikiwemo kuinua biashara yake ya duka pamoja na kuanzisha mradi wa kuuza mayai pamoja na kuagua vifaranga kwa mashine ya incubator. Biashara hii imemsaidia hata dadake ambaye anamsaidia kuendeleza shughuli za duka la mayai.
Changamoto unaweza patana nazo katika biashara kama wewe ni mfanyi biashara. So nilikaa nikasema, wacha nijiunge na hii sacco ndio niweze kuboost kazi yangu. Matatizo ikikuja ukiendea mkopo pale unakuinua. Wacha niseme nimeenda mbali kwa sababu watoto wamesoma na hii biashara. Nimefanya mambo mingi na hii biashara. Kwa ufupi nimejiinua.
Titus Kavinda ni mwingine aliye na hadithi sawia kufikia sasa akiwa amewaajiri wafanyikazi sita katika hoteli yake pamoja na kuendeleza miradi nyingine nyumbani kwake.
Imenisaidia sana mpaka mahali nimefika, nikaanzisha mradi mwingine ya kuku huko nyumbani. Ni uchumi tu, unajua uchumi ni mbaya, lakini tunaendelea tu kujikaza. Inatusaidia sana kwa vile kama tuna shortage ya vitu, tunatumia hiyo tunanunua.
Agnes Naomi ni mama ambaye amekataa kuuacha ukongwe umweke nyumbani. Hapa akiwa amefungua kibanda cha kuuza mboga na matunda pamoja na hoteli ndogo kama kitega uchumi kwake. Mama huyu ameeleza jinsi mikopo ya ABC Empowerment Sacco ilivyomnufaisha katika malezi ya wanawe pamoja na kuanzisha biashara hii ambayo anasema ni muhimu kwake na familia yake.
Manufaa nyingi kwangu kwa sababu sasa nikaanza kibanda nje za mboga, melon, hata ninauza nje.
Wafanyabiashara hawa wamewaomba walio katika SACCO hii na ambao wangependa kuanzisha miradi tofauti kuchukua mikopo, kwani hakuna cha kuogopa iwapo mtu ana hamu ya kufanya jambo.
Kwa wale wako ndani ya sacco, mi nawaambia wasiogope kuchukua pesa. Wachukue pesa wafanye kazi na watie bidii kwa kazi.
Sasa kuwaambia waende wachukue hizo pesa kwa sababu ni zao, si ya watu wengine, na waende wachukue, wakuje watengeneze mboma. Ukiweka biashara ya ndizi ama uweke ya makaa, waweza kuendelea. Endeleeni na sacco. Sacco ni nzuri, hata mwalimu wetu Chairman anatuambia sacco ni nzuri. Kwa sababu tunakula, hata tunaendelea, hata ukiona mtu ni mzee lakini ako na nguvu kama mimi.
Benson Choyo, makala ya Undugu na Biashara.